لا شريك له الملك الديان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد ولد أدنان، صلى الله عليه وآله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين على ممر الليالي والزمان، وسلم تسليما كثيرا. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله أيها الناس. Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Waislamu tuna khutba ya pili katika mwezi wa Rajab, na ni katika miezi iliyokuwa mitukufu, miezi ambayo kwamba tunatakiwa tupate faida kutokamana na miezi hii. Tuna khutba yetu ambayo tutaendelea nayo, lakini tuchukue hadithi ya Muadhi Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anasema laqaitu Muadha radhiyallahu anhu faqultu la ya Muadh min aina ji'ta. Asema Anas, nilikutana na Muadhi radhiyallahu anhu nikamuuliza, Muadhi, unatoka wapi? Qala ji'tu min indi nabii sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia mimi natoka kwa Mtume. Ma sami'ta min, umesikia jambo gani kwa Mtume? Qal man qala la ilaha illa Allah khalisan mukhlisan dakhala aljanna wa man sama yawman min rajab yabtaghi bihi wajhu Allah dakhala aljanna. Sasa mimi nilipofika kule kwa Mtume kanaambia kwamba atakayesema la ilaha illa Allah hali ya kuitaka ile hali ya kutakasa ile shahada yake, yani akafanya na amali njema, ataingia peponi. Lakini atakayefunga siku moja kwenye mwezi wa Rajab yuwataka kwa siku hiyo radhi za Mwenyezi Mungu, dakhala aljanna, ataingia peponi. Asema thumma ji'tu la nabii sallallahu alaihi wasallam thumma dakhaltu, nikaondoka nikaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia ya Rasulullah, inna Muadha akhbarni kadha wa kadha. Mtume, nimekutana na Muadhi kaniambia habari hiyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqa Muadh, Muadhi amesema kweli. Kwa hiyo utaona ni fadhila zilizoje za mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Rajab. Sasa utapita mwezi huu, utaleta nyudhuru mbalimbali, itaingia Shaabani, la utakuwa mzima mpaka Ramadhani, utakuwa tena na udhuru. Insha Allah tuendelee na hutuba yetu. Tulipofikia ni pale mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akataka kujua hao wakaazi wa milango ile tulioeleza. Akasema faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema man sakani hadhihi alabwab, ni kina nani wakazi wa milango hiyo? Qala, akasema amma fil babi asfali, ama katika mlango wa chini, fafihi almunafiqina, ndani ya mlango huo watakaa wale munafiqin, kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza Subhanahu wa Ta'ala katika Nisa sura ya 4 aya ya 145, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajida lahum nasira, hakika wale mushirikina watakuwa katika tabaka la chini kabisa la moto na wala wao hawatakuwa na wakuwanusuru. Tukaeleza wa ashabil maida, wale watu wa maida, meza ile walipotaka wale wanafunzi wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu awateremshie chakula kutoka mbinguni. Nabii Isa akaomba dua, qala Isa ibn Maryam allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samaa, e Mwenyezi Mungu Mola wetu tuteremshie chakula kutoka mbinguni. Takunu lana idal awwalina wa akhirin, ili iwe ni sikukuu, furaha ya wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Wa mwanzo wakiwa wao wale wafuasi watakaokuja waelewe. Mwenyezi Mungu aliwaambia kwamba mimi nitakiteremsha, faman yakfuru ba'du sauadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, mimi nitateremsha basi chakula.
Alipoomba dua kikashuka, meza ikawa inateremka, ikawa inakuja, watu wanaona katika mawingu mpaka ikashuka pale. Wale wakasema, wengine wakakataa, hatuwezi kula, hatuelewi chakula wakakipika nani na hivi. Basi maida ile ikawa waliokula walikuwa mafakiri, wakawa matajiri, walikuwa vilema wakapona. Ikawa inakuja ile meza siku 40, watu wanakula, wanafanya kila kitu. Sasa hawa watu ashabul maida nao hawa fi darkil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Wa ali firaun, na watu wa Firaun, wasmuhu alhawiya, na jina la moto huo unaitwa moto wa Hawiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qari'a, Suratul Qari'a 101, sura ya 101, asema wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, ama yule ambaye kwamba mizani yake ya kheri itakuwa nyepesi, mizani yake itakuwa nyepesi, basi makazi yake yatakuwa katika hiyo Hawiya. Wama adraka ma hiya, na nini kitakachokujulisha ni nini hiyo Hawiya? Asema narun hamia, ni moto wa Mwenyezi Mungu wakao kwa ukali zaidi. Mlango wa pili, fihi almushrikun, ndani yake watakaa wale mushrikin. Wasmuhu aljahim, na jina lake, jina la mlango unaitwa moto wa Jahim. Qala Allahu ta'ala fi surati Naziat, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Naziat sura ya 79 37, wa amma man tagha, amma yule ambaye atakayekuwa ameasi, yule atakayekuwa muovu, wa athara alhayata dunya, akapenda zaidi maisha ya dunia, fa innal jahima hiya almaa, hakika jahim ndiyo makazi yake. Na mlango wa tatu asema fihi saibuna wasmuhu saqar. Asaibi hawa wangesema ni wale watu pagani, hawana dini, wana mlango maalum kabisa, wanasema ismuhu saqar, na jina anaitwa Saqar, huo moto unaitwa moto wa Saqar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Mudathir, katika surati Mudathir sura ya 74 kuanzia pale 26 kwenda mbele, anasema sauslihi saqar, karibuni hivi tutamtia katika Saqar, tutamtia katika moto wa Saqar. Wama adraka ma saqar, nini kitakachokujulisha ni nini hiyo Saqar? La tubqi wala tadhar, huu moto una sifa kwamba hausazi chochote, haubakishi wala hauachi chochote. Lawahatan lilbashar, lawahatun lilbashar, unababua mara moja ngozi ya mwili. Mlango wa nne asafihi Iblis wa man tabi'ahu, ndani yake watakaa Ibilisi ataingia katika mlango huo na wale ambao watakaomfuata. Na Ibilisi atakuwa na kundi kubwa kabisa la wafuasi wake ni wengi, wal majusi, na wale majusi wale wanaoabudu moto wale. Wasmuhu ladha, na jina lake moto ule unaitwa moto wa ladha. Qala ta'ala fi surati al-Ma'arij, Mwenyezi Mungu anaeleza katika surati al-Ma'arij sura ya 70 kuanzia pale 15, asema kalla innaha ladha, hasha, hakika huo moto ni moto wa ladha. Nazaatan lishawa, asema unababua sifa yake ngozi ya uso, lakini una sifa tad'u man adbara wa tawalla, utamwita yule ambaye mwenye kuipa mgongo haki na akageuka. Maana watu wanaelezwa haki wanafanya hivyo wanageuka. Wajamaa faawa, akawa anakusanya mali mbalimbali, anahifadhi zile mali bila kuzitolea zaka wala sadaka. Huu ndio moto, moto huo unaitwa moto wa ladha. Na mlango wa tano, fihi lyahudu, utakaa Mayahudi, wasmuhu alhutama, na moto huu unaitwa moto wa hutama. Qala ta'ala fi surati al-Humaz, anasema Mwenyezi Mungu katika sura 104 kuanzia pale 3 mpaka kalla la yumbadhanna fil hutama, sivyo hivyo tutamtupa huyo mtu katika hutama. Wama adraka mal hutama, na nini kitakachokujulisha nini hiyo hutama? Narullahi almuqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa kwa ukali. Walbabu sadisu, na mlango wa sita, fihi nasara, wataingia ndani yake manaswara. Wasmuhu sa'ir, na jina la moto huu unaitwa moto wa Sa'ir. Mwenyezi Mungu anasema katika Ahzabi 33, inna Allaha la'ana alkafirina, hakika Mwenyezi Mungu amewalaani makafiri.
Amewalani makafiri, wa aadda lahum sa'ira, na amewaandalia wao moto wa sairi. Na ameeleza tena katika 67:10, 67 Suratul Mulki anasema qalu waqalu, watasema lau kunna nasma'u au naqilu, lau tungelikuwa tunasikia au tungelikuwa na akili, ma kunna min ashabi sa'iri, basi tusingekuwa watu wa motoni. Wa a'adda lahum sa'ira. Sasa thumma amsaka Jibril, sasa baada ya mlango wa sita Jibril ikamshika haya kumueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akamwambia la tukhbirni man sakani albabu sabia, mbona huniambii ni nani wakazi wa mlango wa saba? Mtume Jibril akamwambia, faqala alayhi salam fihi ahlul kabair min ummatika, ndiye mlango wa saba sasa ndio watakaa wale watu wenye madhambi katika ummati wako, alladhina matu walam yatubu, ambao walikufa hali ya kuwa hawakuleta toba. Wasmuhu jahannama, na jina la mlango ule unaitwa Jahannam. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Naba ndio asema inna jahannama kanat mirsada, Jahannamu litakuwa linangoja, litwaghina maaba, ni marejeo ya wale watu mabaya. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akusikia habari hizo, kharra makshiyan alayhi, akaanguka hali akawa amezirai. Alipoanguka asema Jibril alayhi salam, asema wadaa alayhi salam ra'sahu ila hijrihi, akaweka kichwa chake katika shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta afaqa, mpaka Mtume akazinduka. Alipozinduka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, msiba wangu umekuwa ni mkubwa, washtadda huzni, na huzuni yangu imekuwa nzito, imekuwa kubwa. Akasema ayadkhulu min ummati nara, je, anamuuliza Jibril, katika umati wangu kuna mtu ambaye kwamba atakayeingia motoni? Qala Jibril, naam, ahli alkabair min ummatika alladhina matu wa lam yatu, ndiyo wale wenye madhambi katika umma wako ambao wamekufa hali ya kuwa hawakuleta toba. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama akalia sana na Jibril akalia, akasema ya kwamba hakika huzuni yangu haiwezi ikawa imeondoka kwa wakati huu. Kwa hivyo Waislamu, huu ndio moto ambao Jibril alimsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuepushe kutokana na moto huu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Latarawunna aljahima thumma latarawunnaha 'ainal yaqin thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wanfa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Usikum ibadallah wa iya bitaqwallah. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni kwa mara nyingine na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama asema dakhala manzili, akaingia nyumbani. Sasa akajizuia na watu, akawa hatoki ila kwenye swala, wayusalli wayadkhulu wala yatakallama ahada, akawa anaswali lakini ikawa si kawaida yake, azungumzi na yoyote, anaingia. Wayabki wayatadhara ila Allah, aliposikia habari za katika watu wake kuingia motoni, akawa analia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipofika siku ya tatu, akenda Abu Bakar radhiallahu an mpaka mlangoni, akatoa salamu, salamu alaikum ya ahlbaiti rahma, amani iwe juu yenu yenye watu wa nyumba ya rehma. Hali la rasulillah min sabil, je, naweza kuingia? Asema hakujibiwa na mtu yeyote. Fatanha wa huwa yabki, akaondoka Abu Bakri hali ya kuwa analia. Siku iliyofuata akaja Omar, hivyo hivyo mlangoni pale akatoa salamu, alaikum ya ahlbaiti rahma, hali la rasulillah min sabil, naweza kuingia? Hakujibiwa.
Akaondoka hali ya kuwa analia, lakini ilipofikia siku iliyofuata akenda Salmani al-Farisi. Alipofika akasema, assalamu alaikum ya ahlal baiti rahma, hal ila maulaya rasulillah, je, kwa bwana wangu Rasulillah min sabili, naweza kuingia? Akawa na yeye hakumjibu. Sasa Salmani akaondoka hali ya kuwa mara akianguka ananyanyuka, mara akisimama, mpaka akaenda katika nyumba ya Bi Fatima radhiyallahu anha. Akasimama mlangoni pale akamweleza, ewe binti ya ibnat Rasulillah, ewe binti wa Mtume. Anasema inna Rasulallah, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ihtajaba anin nasi, kajizuia na watu. Falaisa yakhruju wala ya'dhan li ahadin fi dukhuli alayhi, hatoki wala akiswali akiingia wala hamuidhinishi mtu yeyote kuingia. Ndipo Fatima radhiallahu anha akenda mpaka katika nyumba ya Mtume, asafa sallamat wa qalat ya Rasulullah ana Fatma, akamwambia mimi ni Fatma wa Rasulullah sajida, na Mtume akiwa hali ya kuwa amesujudi, wa huwa yabki, naye analia. Mtume akanyanyua kichwa akamwambia, mabalu ya qurrata ain, una jambo gani ewe tulizo la jicho langu? Akasema falamma nadharat ila rasulillah, Mtume Fatma alipomwangalia Mtume, bakat bukaan shadida, akalia sana Mtume swalla sallama. Lama ra'at min hali, alipomuona Fatma, alipoona hali ya Mtume, musfiran mutaghayyira, amegeuka amekuwa manjano, ameharibika. Kad dhaba lahma wajhahu min albuka, zimeyeyuka nyama za uso wake kutokana na kulia. Akamwambia Fatma, akamwambia Mtume, malladhi nazala alaik, jambo gani limeshuka kwako? Akamwambia ya Fatma, jaan Jibril, Fatma kanijia Jibril akanieleza, kanifisipia milango wa moto, halafu akanieleza anna fi a'la babiha, kwamba juu ya ile jahannam ile milango ule wa juu, ahlul kabairu min ummati, wataingia wale wenye madhambi katika umati wangu ambao wamekufa hali ya kuwa hawakuleta toba. Kwa hivyo hilo linaniliza sana mimi na linanihuzunisha. Haya ndiyo maneno alimweleza Fatma. Fatma alielezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moto hatuuwezi Waislamu. Kwa hiyo kila mmoja ana madhambi, alete toba kabla mauti hayajamkuta. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an arba'atil khulafa sadatil khulafa amiril mu'minina Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minina Sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minina Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa khudh al-kufra wal mubtadi'a wal mushrikin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi ta'ala akbar. Wa aqimis salat.